Nyanyua bunge. Nyanyua. Yes.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imeteketeza hekari 3,117.9 za mashamba ya bangi na kuwakamata watuhumiwa 12 katika operesheni maalum ya siku 16 iliyofanyika katika vijiji vinne vya kata za Kandawale na Kipatimo, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi. Operesheni hiyo imefanikiwa kupitia ushirikiano kati ya DCEA, wananchi na viongozi wa maeneo husika, ikiwa ni sehemu ya mkakati endelevu wa kudhibiti uzalishaji wa dawa za kulevya nchini. Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo akizungumzia mafanikio ya operesheni na ushirikiano wa wananchi.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na wananchi imefanya operesheni maalum ya siku 16 katika vitongoji 9 vijiji vinne vilivyopo kwenye kata ya Kandawale na Kipatimo wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Katika operesheni hii tumefanikiwa kuteketeza jumla ya ekari 3117.9 za mashamba ya bangi na kukamata watuhumiwa 12 kuhusiana na uhalifu huo. Mkakati maalum wa mamlaka katika kudhibiti dawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini hususan bangi.
Uchunguzi wa DCEA umebaini kuwa baadhi ya mashamba makubwa ya bangi yalilimwa katika ardhi zinazomilikiwa na vijiji na vitongoji licha ya kuwepo kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa DCEA, kila siku wananchi kati ya 200 na 250 walishiriki kufyeka mashamba hayo, hatua inayodhihirisha mchango mkubwa wa jamii katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo akizungumzia matumizi mabaya ya ardhi za vijiji na ushiriki wa wananchi katika operesheni.
Katika operesheni hii tumebaini mashamba makubwa ya bangi yaliyolimwa katika wilaya ya Kilwa ambapo yamelimwa katika ardhi inayomilikiwa na vijiji pamoja na vitongoji. Licha ya serikali kuwa na mkakati wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yote yaliyoko chini ya vijiji na vitongoji, lakini wananchi walio wengi tumebaini kwamba wanayatumia maeneo hayo vibaya na kulima kilimo cha bangi katika maeneo hayo nchi nzima. Hivyo tunatoa siku 7 kwa wale wananchi ambao bado wana mashamba ya bangi katika maeneo yao wayafyeke wenyewe. Lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wote wakiwemo wenyeviti wa vijiji, vitongoji pamoja na kata kuhakikisha kwamba wanafanya ufuatiliaji katika maeneo yao yote ili kuhakikisha kwamba wanabaini mashamba ya bangi yaliyoko katika maeneo yao, na wakishayabaini wahakikisha kwamba wananchi wanayafyeka wenyewe. Hivi sasa mamlaka itahakikisha inafanya operesheni nchi nzima katika maeneo yote. Eneo lolote tutakalobaini kuna mashamba ya bangi, wenyeviti pamoja na watendaji wa vitongoji, vijiji na kata watawajibika kuhakikisha kwamba wanafyeka bangi yote wenyewe.
DCEA imewataka wananchi wote wenye mashamba ya bangi au wanaofahamu maeneo yanayolimwa zao hilo kuyateketeza mara moja kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, viongozi wa vijiji, kata pamoja na wasimamizi wa hifadhi wametakiwa kuhakikisha maeneo wanayosimamia hayatumiwi kwa shughuli za kilimo cha bangi.
Lakini tunatoa wito pia kwa wale walinzi au wasimamizi wa hifadhi za taifa kuhakikisha katika maeneo yao hakuna bangi inayolimwa katika hifadhi hizo. Tutakapobaini uwepo wa mashamba ya bangi katika hifadhi yoyote hapa nchini Tanzania, tutahakikisha wale wanaosimamia hifadhi hiyo tunachukua hatua na tutahakikisha watachukua jukumu la kufyeka bangi hiyo wenyewe kuhakikisha kwamba wanamaliza mashamba yote wenyewe. Kwa hiyo kila mtu ambaye anasimamia pori, wenyeviti wa vijiji, kata pamoja na vitongoji wahakikishe wanatambua maeneo yote yaliyolimwa bangi na kuhakikisha kwamba wanayafyeka wenyewe kabla mamlaka haijafika na kuchukua hatua kali za kisheria. Tutahakikisha hakuna shamba litakalobakia nchi nzima, na yeyote atakayekaidi maelekezo haya, hatua za kisheria tutachukua juu yake.
Kwa upande wao, wananchi wa kijiji cha Nandete wameeleza kuwa kilimo cha bangi hakina manufaa kwa jamii na kimekuwa kikihatarisha maisha na mustakabali wa vijana. Wanasema ndiyo sababu walijitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi la kuteketeza mashamba hayo.
Tumeungana na akina baba, tumekuja kufanya hii kazi kwa sababu hata sisi akina mama hatupendezewi na kilimo hiki. Yaani tunafanya tu kwa sababu watoto wanafanya, wanalima hivi. Sisi saa nyingine tunakuwa hatujui, tunakuja serikali inakuja kukagua hivi, tunakuja kuambiwa kwamba kuna kilimo cha bangi huko kimelimwa. Kwa hiyo na sisi tukaona tuje tujishuhudie sisi wenyewe. Kwa hiyo tumekuja hapa tumeona ni hatari sana, ina maana hili jambo sisi hatujapendezewa, tumechukizwa sana na jambo hili. Kwa hiyo tulivyokuja hapa tunajitoa kwa bidii kufanya kazi, kushirikiana na kina baba Ili mradi tuteketeze hiki kilimo cha bange, na tunaomba serikali tusaidie kutusimamia ili tuweze kumaliza kabisa shamba hili linaloonekana la bange.
Hili zao halifai kwa sababu tunapoteza nguvu ya nchi, vijana na hata watoto, kwa sababu baadhi wengine hata wapo waliokuwepo chini ya umri wa miaka 18 huwa wanatumia hayo. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu waachane na jambo hili, tufanye kazi iliyokuwa halali, tutafutie kipato, tulime ufuta, kuna bustani ya nyanya, mahindi, mtama, yote kwenye biashara. Kwa hiyo nawasihi sana vijana, wananchi wenzangu wa Tanzania, wana kijiji, wana Ndete pamoja na kata ya Kipatimo, hili zao si zuri.
Naye afisa mtendaji wa kata ya Kandawale, Mohamed Mpame, amesema viongozi wa kata, vijiji na vitongoji wataendelea kuimarisha doria pamoja na kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kilimo cha bangi hakirejei katika maeneo hayo. Pia amewashauri wananchi kutumia ardhi yao kulima mazao halali yenye tija kama korosho.
Mpango kazi ambao tuko nao kwa sasa hivi ni baada ya hii operation kuwa imeondoka, ni kujipanga sasa kuhakikisha kwamba tunahimiza kwenye vitongoji vyote, wenye vitu wa vitongoji wote, vijiji, kuhakikisha kwamba hili jambo haliwezi kuendelea tena. Tutaandaa doria mbalimbali ambazo tutaenda katika maeneo ya mashamba na tutafanya hizo doria kuhakikisha kwamba kama kuna mashamba yote ambayo yapo tutayateketeza, lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuepukana na hivi vitu, kwa sababu haya ni madawa ya kulevya. Kwa kama ni madawa ya kulevya, kishampata tatizo bado atarudi tena kwetu. Kwa hiyo tutatoa elimu ili waweze kuachana kabisa na hii mambo ambayo wanayafanya, ili mwisho wa siku likitokea la kutokea, basi iwe ni juu yao wenyewe wenyewe. Na washauri sasa, kutokana na huku ni kijijini, maeneo ya makubwa, watu wahamasike kwenye kata miti kwa ajili ya kulima mazao ya korosho ambayo yanapatikana kwa wingi kwenye eneo hili, kama watu watakuwa serious na kuachana na haya mambo ya mabangi ambayo wanaendelea nayo hivi sasa, sababu haya ni mambo ni hatarishi na yanaweza kutuharibu kwa sehemu kubwa, lakini watu wakihamasika kwenye kuandaa mashamba ya mikorosho, nafikiri hilo litakuwa bora zaidi kwao na jamii yote kwa ujumla ambayo inapatikana kwenye eneo la Kandawale.
DCEA imesema itaendelea kufanya operesheni kama hizi katika maeneo mbalimbali nchini kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine ili kubaini na kutokomeza mashamba yote ya bangi na kuhakikisha wanaohusika wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.